Ni Denno yuko ndani ya studio.
Yeah.
Hebu Denno, tuimbie kidogo tafadhali.
Bila shaka.
Mbona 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 tunasema tu mbona.
Amazing, amazing, amazing sana.
Jamani, sauti nzuri.
Yeah.
Thank you.
You have a very beautiful voice, Denno.
Asante. Hata wewe pia una sauti nzuri.
Please tell me, ulikuwa unaimba ukiwa Sunday school?
Ah, shuleni labda?
Mimi nilianza kuimba soprano.
Ulianza kuimba so
Nikiwa shule ya msingi pale, nikiwa mtoto mdogo sana.
Ehe. Yeah.
Ulikuwa unaimba soprano.
Nilikuwa naimba soprano.
Which na unajua it's very interesting kwa sababu ukisikia wasanii wengi waliobobea, wengi wao wameanzia kanisani.
Yeah.
So sijui labda hapa katikati wao wanapotelea
Yeah.
Wanapotelea wapi?
wapi, lakini they start in church.
But they hongera sana Denno.
Hata ukisikiza watu kama marehemu Whitney Houston, ni
Yeah. Yes.
Yes.
mtu alianza kanisa.
Yeah.
Very true, very true.
Akarudi sasa akatuimbia wimbo za mapenzi.
Akarudi kwa dunia.
Yeah.
Akatuserve kule nje pia.
Denno, unajua kuna mtu anajiuliza sasa hivi kwa sababu hata hapa Kenya tu kuna wasanii ambao walianza na gospel alafu wakajikuta wameingia kwa secular. Lakini wewe miaka 10 na, if I'm right, umekuwa kwenye ukiimba gospel na bado upo ndani ya gospel.
Yes.
Ili wimbi la kuingia kwenye secular alijawahi kukuta ama kufikiria labda?
Nishaifikiria kwa sababu nilikuwa naona kama huko ndio mambo imenoga.
Ndio kuna pesa huko.
Mambo imenoga huko.
Huko ndo kumechemka. Lakini
Nishaifikiria, lakini nikakaa nikajiuliza malengo yangu ni yepi sana sana.
Yeah.
yeah.
Wakati ambapo mimi nilikuwa naanza mziki, mimi nilikuwa nataka tu kuimba mziki ambao uta encourage mtu, uta motivate
Kweli kweli. Yeah.
Yes.
mtu. Na sisemi ya kwamba watu wa secular hawa motivate na hawa encourage, but nilikuwa nataka kuwa encourage katika njia ya kiungu, njia ya kibibilia, Biblia hivi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kweli.
Yeah.
So mi nilipoangalia malengo yangu nikaona kidogo yanatofautiana na na sisemi ya watu ni wabaya, ni marafiki zetu.
Yeah, ya dunia.
Yeah.
Kweli.
No, saa zingine tunajipatanga tumefanya kitu na wao.
Yeah.
Kabisa.
Ah, all right.
Interesting. Tuko na Denno ndani ya studio, Denno Music unaweza kumuita hivyo. Alafu pia tuko na mgeni wetu for the first time ever ndani ya nadhani Radio Maisha, sijui kama ushakuwa hapa, anaitwa Naida Music.
Yeah. Yeah.
Nimesema vizuri?
Naida Music.
Naida Music. Wow, Naida Music inamaanisha nini?
Okay, Naida ni originality ya jina yangu. Yeah.
In full mana?
Naida inamaanisha beginning.
Ah.
Naida tu iko tu hivyo.
Yeah.
Inamaanisha beginning.
Beginning.
Yeah.
Okay.
Naida wako na kazi mpya na Denno ambao bila shaka tutakuwa unausikiza humo ndani. Ni wimbo ambao umetoka kama wiki 3 ambazo zimepita.
Wimbo unafanya vizuri.
Unafanya vizuri, sio?
Unafanya vizuri.
Bila shaka na tutakuwa tunaitambulisha ndani ya leo Maisha Sherehe Friday kwa siku ya leo.
Yeah.
And of course kwa hivyo stand by for that. Naida in the building, pia Denno yuko kwa studio.
Yes.
Absolute.
Leo ni sherehe kabisa.
Umesema leo ni sherehe kabisa.
Leo ni sherehe. And by the way, it's my birthday, so mtaniimbia happy birthday.
Leo.
Yeah, leo ni siku yake.
Lazima.
Mujipange kuimba.
Miaka ngapi? Ama tusemangi miaka?
Hapo katikati tu.
Tunameza, tunameza.
Sasa sijui kama ni Denno ataimba ama ni Naida
Unajua sasa
Denno ataimba, Naida atarap.
atarap.
Yeah, hip hop man.
Sisi
naonanga warembo wanasemaga hao ni sweet 16 mpaka.
Mimi siko sweet 16 but I am sweet.
Nzuri, oh, umesema you are sweet, eh?
I am there. Niko tu.
Alafu unajua Nzuri.
Mbona naona kama naweza guess hiyo miaka.
Hebu guess Denno.
Hebu guess Denno.
Utachoma.
I guess tunasema ni guess work.
Na usiban.
Denno, hebu guess.
Nitamalizia malizia nayo.
Ah, very nice. Sasa Naida, nilikuwa na fuatilia kazi yako na nikaona wewe ni msanii wa hip hop.
Yeah.
Yeah.
Si ufoke foke kidogo ndio.
Hebu wewe pia foka foka kidogo.
To feel your vibe.
Okay, kuna song inaitwa Story Mob. Hiyo ndio naweza flow nao.
Ehe. Twende nayo, twende nayo.
Yeah.
Okay, mabeste, mabeste, mabeste waliepa cause mimi sina any hata do. Life so hard hata imenibo cause Jesus ulikuwa there before. Jesus, Jesus, I love a baby boy. Jesus, Jesus, this kid Jesus showed me the way. I don't care anything people gonna say. Walini hate. Hivyo tu.
Very nice.
Tunaendelea, sitaki kumalizia.
Walikuet lakini sasa hivi wanakupenda?
Okay, kitu naweza sema,
Yeah.
Mm.
Ni testimony, hiyo ni testimony naweza sema. Yeah.
Ni ushuhuda wako.
Ni ushuhuda wangu.
Is it kwamba katika maisha yako ya utotoni labda watu walikuwa wanakuchukia ama life ilikuwa ngumu, ama unajua kitu ambacho ukuwe na testimonies mean kama maybe kitu ambacho umekipitia as a person?
Yeah, sure. Kitu naweza sema, kitu ya kwanza, nimekuwa sick for around 3 years down the line back then, before nikuje nifanye hii song inaitwa Story Mob. After then ndo nikakuja nikakutana na Deno. Yeah, that's when naweza sema nimekuwa msick. Close friends walinitoroka, walinihepa. Families wengine walinitoroka. There are few people kama my mom alisimama na mimi, my church. Na wale wawili watatu wenye walikuwa karibu na mimi ndio walisimama na mimi. Hiyo ndio tunaweza sema, yeah.
So huu ujumbe ni huu wimbo ambao ni umeandika baada ya kupona, umerudi tena back to your feet. Okay.
Yeah, Story Mob.
Wow.
Story Mob naweza sema nilisema staki Story Mob. Nataka mambo ya God.
Nataka tu God.
Nataka mambo ya God.
Yeah, hiyo song ilikuwa hivyo.
Na labda historia yako ya mziki imekuwaje? Umeanza kuingia kwenye mziki lini?
Okay, nikiwa secondary, my first recording nilifanya 2011 hapo, 2011 hapo. Yeah. Hiyo ndio kitu naweza sema.
That was the official track ya kwanza.
Yeah.
2011. Okay, interesting.
Amazing.
Kama unaungana nasi sasa, unasikiliza Radio Maisha, Radio Zaidi Radio. Tuko na Deno na Naida Music ambao wamefanya kolabo na tayari inafanya vizuri, lakini tutakuwa tunaizindua rasmi ndani ya kipindi chetu ndani ya Maisha Sherehe Friday.
Bila shaka.
Usisahau in the next hour kuna mix kalikali za gospel pia, alafu tutakuwa unapata Maisha Sherehe Biblia na the one and only Reverend Okomo.
Leo hata sijui kama Deno ndiye atusomee Bible verse.
Ama ni Deno tuilete mbele.
Leo
Niweke ma
Si ndio?
tutaileta mbele leo.
devotion.
Tunaweza ileta mbele leo.
Leo tutaileta mbele leo.
Si ndio?
Tutaileta mbele.
Kabisa.
Deno ndiye atakuwa anatupa Bible verse yake favorite. You know?
Absolutely.
Okay.
Sawa.
But of course in the meantime, before we take a short commercial break, tunataka kuzungumza. Tayari umetuweka kwenye mood ya Valentine's, eh?
Ndio hiyo.
Deno, ulikuwa umeguswa wapi?
Eh?
Ulikuwa umeguswa wapi?
Hey.
Kwa roho. Nafikiria kagusa kamushi.
Uliguswa kwa roho, si mlima.
Uliguswa kwa roho.
Wanasema roho ni ya kusukuma damu, lakini sasa mimi nashindwa.
Eh. Inasukuma damu peke yake.
Kuliendaendaje?
Na Deno, huu wimbo ulikuwa umeandika wewe ama ulikuwa umeandikiwa?
Niliandika mimi
Uliandika wewe?
Uliandika mwenyewe.
nikiwa EMB wakati huo tukifanya kazi na Bahati.
Yeah, na Bahati by the way.
Kwa hivyo ulikuwa unamwandikia mke wako ama ulikuwa umeandika tu ni ombi?
Ilikuwa tu kitu general general, lakini ikalingana na mpenzi wangu.
Eh. Alikuwa kwenye mipango.
Nazo
Kwanza congratulations sana kwa ndoa yako.
Hata ukiangalia video yuko kwenye video.
yani by then nimemwona kwenye video by the way, yeah.
Yuko kwenye video.
Panapendeza sana.
Ndoa inakupelekaje ndugu yangu?
Ndoa iko bomba.
Eh.
Lakini kama vile watu wanasema it's not a bed of roses.
No, of course it's not.
Yeah, absolutely, absolutely.
It's not. It's not a bed of roses.
Iko tu na changamoto zake, lakini nzuri.
Yeah. Na kuona umetunzwa vizuri ndugu yangu. Nikiangalia zile enzi na sasa hivi na kuona yani unalishwa vizuri.
Yeah.
Nzula, acha tu.
Kweli.
Acha tu, acha tu. Niseme nisiseme?
Sema,
Sema Deno.
Niseme nisiseme?
sapoa.
Sema leo.
Sema.
Unajua Nzula nilianza kumsikizaga kitambo sana.
Ah.
Yeah.
Sasa alikuwa anafanya show fulani mahali fulani sitataja.
Eh. Eh.
Na jamaa fulani hapo alikuwa anaitwa alikuwa anaitwa nani yule jamaa?
Eh. Eh. Alan.
Alande.
Ama nani?
Alande. Nilikuwa nasema nikipata udemu mimi nitamuoa mimi. Nilikuwa na
Na unajua Deno,
Sijui,
Deno, endelea, endelea.
nilikuwa kadem kabisa.
sasa hizo siku sijui kuliendaenda aje siku kuona.
Eh.
Ama Nzula alikuwa na kukwepa kwepa huyu Nzula.
Sasa ubaya
Lakini nashukuru mahali huko sababu
kabisa.
Naona
fikiria tu uko tu sawa.
Deno, by the time unanisikia sasa ubaya ni nilikuwa nishaolewa.
Deno.
Unaona mi niliraukia. Eh?
Hapo tu ni sawa tu.
Ni sawa tu, ni sawa.
Unasikiliza Radio Maisha, Radio Zaidi Radio. It's Maisha Sherehe Friday.
Yeah.
Deno na Naida Music ndani ya studio
Yeah, kabla tutambulishe wimbo wao mpya by the way.
kabisa.
Deno, umefanya kazi na wasanii wengi wakubwa wakubwa kama wewe tu.
Kabisa.
Umefanya kazi na Daddy Owen, umefanya kazi na Bahati, umefanya kazi na Eunice
Bahati.
Yes.
Njeri. I mean, hizi kazi zote ambazo umefanya na hao wasanii wenzako, wao walikuwa wanakutafuta, wanakushirikisha ama wewe uliwatafuta kushirikisha?
Kama Eunice Njeri nilimtafuta.
Eunice,
Na wewe ndo ulimtafuta.
Unajua sasa Eunice Njeri alikuwa anaenda kanisa fulani hapa Kangemi.
Yeah. Yeah.
Aha.
Na mara nyingi nikitoka shuleni, sababu Nilimjua nikiwa shuleni.
Yeah. Yeah.
Ehe.
Nilikuwa naenda Kangemi kidogo na nilikuwa nafurahi venye anaimba.
Yeah.
So wakati ambapo nilianza kurekodi muziki niliambia RK, nikamwambia mimi nataka kufanya wimbo na Eunice Njeri.
Yeah.
And wakati nikimu approach alikuwa very easy to
To work with.
Yeah. Wow.
Kabisa.
Yeah, na baadaye ukakuja ukaingia kwenye MB Records, ulikuwa unafanya na Bahati, sio? Na ulikuja ukatoka.
Yeah.
Ulikuja ukatoka.
Si ndio?
Kutoka kwako kulikuwa vipi?
Sasa unajua mtu akiingia mahali lazima atoke.
Yeah, it's true.
Kuna exit plan.
Unaingia na unatoka.
Ama ulikuja kutoka wakati Bahati sasa ameingia kwenye secular maybe?
What happens, niliingia EMB na sikukaa sana.
Yeah. Yeah.
I was there for only 8 months.
Yeah.
And kwa hizo 8 months tulifanya a lot.
Yeah.
Yeah.
Kweli.
We did a lot of things.
Yeah.
And tulitoka wakati ambapo corona ilikuja.
Sure.
Na hapo hapo sasa Bahati na yeye akaanza exit plan yake.
Yeah.
And yeah, mambo ikakuwa hivyo.
But it's called growth, eh? Yeah, you grow, you outgrow some spaces.
Yeah, so kidogo tukatoka
Yeah.
Yeah.
na tukaanza kujirecollect na kufanya mambo yetu kivyetu.
Kweli.
Kabisa.
But kwa hiyo time mimi husema I really enjoy to be at EMB.
It was a good experience.
Unajua sasa mimi mi waga na wale wasanii waga na tofauti kidogo na wale wasanii labda walikuwa huko wakarudi wakatoka.
Yeah. Yeah.
Nasikianga wengi walitoka wakalia.
Yeah, mambo yalikuwa mengi Deno, na nashangaa wewe sijawahi ona mahali popote ukisema kwamba oh,
Ukilalamika.
Kwa sababu mimi kwangu vitu zilikuwa tofauti.
nilifanyiwa nini ya. Yeah.
Kwa sababu kitu cha kwanza sisi ni marafiki mpaka leo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So tukifanya kazi sisi tulifanya kazi kama marafiki, hata licha ya kuwa nilikuwa kwenye recording label.
Yeah.
Yeah.
Yes.
Na urafiki wenu mpaka leo upo.
Mpaka kwa hivyo
Sisi ni marafiki sana.
Yeah.
akisema kuna ka verse ya secular uingize verse ya gospel unaenda nayo.
Itategemea tu.
Naangusha hapo. Lazima usikize mistari, si ndio?
Lazima si unajua hata tunaimbanga pia wimbo za mapenzi. Si unasikia tumeimba hata hiyo ni ya mapenzi. So si ati ni inakuwa ngumu, inategemea tu.
Inategemea. Okay, ni sawa. Nadhani kwamba DJ huu wimbo wao sasa tunaweza ukautambulisha, sio?
Kabisa. Na alafu pia Deno, tukirudi utatuambia mlikutanaje na Naida mkaweza kushirikiana mkafanya mziki, but officially we launched their song ndani ya Maisha Sherehe Friday.
Yeah. Yeah.
Hey, washa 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 we. My sin. Washa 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 we.
Wash away, wash away, wash away, wash away
Hey. My sin. Hey. Ulivuja damu ili nipate elight. Salvation inafanya to unite. Man so clean ukitaji amini. One cross three nails ameni forgive.
washed away. He has washed away.
Hey. Poverty, gossip, bloodshed, violence, murders, liars, hate, shame.
We are free. We are free. We are free.
He has washed away, wash away
He has washed away.
my sins.
He has
Wash away.
washed away.
He has washed away my sins. Hey, let's go. Wash, wash, wash away.
Wash away, wash away my sin.
Wash, wash, wash away. Wash, wash, wash away. Hey. Wash, wash, wash away. Wash, wash, wash away
Wash away, wash away, wash away my sin.
my sin.
Ni kolabo ya Naida Music na the one and only Deno
Hey.
Yo.
ndani ya studio za Radio Maisha Radio.
Zaidi ya radio.
Ilikuwaje mkakutana mpaka mkafanya hii kolabo?
Yeah.
How did it go?
Nani ambaye alitafuta mwenzake ama idea ilikuwa ni ya nani?
Idea ya kufanya Wash Away ilikuwa ya Naida.
Yeah.
And Naida nimemjua akiimba hiyo wimbo yake ya Story Mob na zingine zingine.
Yeah.
And nikaona ni jamaa anaweza fanya kazi nzuri.
Yeah.
Kweli.
Hiyo kabase yake ilikuwa inanifurahisha furahisha sana. So wakati ambapo alinitafuta akaniambia anaweza taka tufanye wimbo, alinitumia idea ya Wash Away.
Yeah, yeah. Mm-hmm. Yeah.
Nikamwambia hii sasa tutaiharibu tuanze tena upya sasa ikae vizuri.
Yeah.
Yeah.
Wow.
Yes.
Mm-hmm.
Very nice. It's a very nice song.
Yeah.
Yeah.
And considering Naida ulikuwa unatoka kwa situation ngumu.
Yeah, sure.
It's a very inspiring song.
Yeah, sure.
What inspires you to write your music? Ukikaa hivi, ni nini huwa inakumotivate uandike mziki?
Okay, ni vitu zina happen daily basis, challenges here and there, kuencourage msee. Nikiona kuna mtu navaa kiatu ya ule mtu mwenye ana go through a lot through my music, inamu encourage.
Na labda kuna msanii wa gospel local ama international ambao ukimsikia anakuinspire?
Nilikuwa nafuatilia Trumpy Screen. Pia kunao wengi tu naweza sema, yeah.
Wengi tu, Yeah.
Na imekuwaje kufanya kazi na Deno?
Ah, imekuwa amazing manze. Huyu ni brother, huyu ni G. Huyu ni G. Siwezi kataa, yeah.
Kwa sababu unajua kufanya kazi na msee ambaye tayari ashajulikana sana kwa industry. Kuna mtu unasema, "Eh, mazee amenipeleka mbio."
Najua kichoma nitamwacha kwa barabara.
Okay, kitu naweza sema, Deno amekuwa msee mpoa. The time nilimu approach pia alikama akaniambia, "Manzee, hii tunafaa tuchangamke, tuanze from scratch." Tukaenda studio tukaekelea tu teketeke, akachangamka vile inafaa. After hapo nikamalizia. Yeah, hatukuchelewa video pia tukapiga video deadly. Vitu zikakuwa fit.
Nafanya kazi nzuri. Na labda kuna mipango gani, Deno, going forward when it comes to your music now?
Mimi niko sana. Watu watarajie mambo mengi kutoka kwangu. Muziki kibao kwanza, kuna muziki I think towards the end of the month. Nitakuja tena.
Please come back.
Itakuwa ya mapenzi ama sitakuwa ni ya maana Deno unajua huu mwezi ni wa mapenzi. Sasa ukisema
Mutasikia tu. Mutasikia tu.
Tunakungoja urudi tena na najua utarudi na kitu kizito zaidi.
Lazima nirudi. Apart from that, mi huwa nafanya charity sana. Give back to the society. I run an organization inaitwa Amani Gold.
Amani Gold.
Yes.
Wow.
You're giving back to the society.
That's beautiful.
Yeah, so sisi huanga tunahimiza vijana huku nje kwamba tu they can be who they want to be. They can be who they want, they set their mind to.
Absolutely.
I mean, kuambia tu hata sisi tulianza mahali and sana sana wale ambao wanaishi na ulemavu. Tumefanya projects mingi Meru, Mombasa, Migori, and we tunaendelea tu.
Kwa kweli. And I think most of those children who are living with disability, one or the other, wakikuangalia Deno pia wanaona kwamba Umepiga hatua na unawa inspire.
Na hatua ambazo umepiga.
Nitasema ya kwamba kuna time nafikiriaga naona mimi naweza give up tu na hii maisha, lakini nikiangalia wale watu wako nyuma yangu naona hapana. Niki give up nitakuwa na give up na jeshi.
Kabisa.
Kabisa, kabisa.
So, naona lazima tusonge.
Naida, na wewe tutarajie yapi kutoka kwako mwaka huu?
Mambo ni mengi. Yeah, here and there collabos zina come pia, secular single kwangu zina come through. Vitu ni mingi pia, the same mi nafanya charity pia. Through that pia tunaweza tuna link up na Deno through charity pia. Tunaweza sema about disability, story ya Deno vile amesema. This recent juzi tumekuwa Thika, the home of the School of Blind.
Thika High
Yeah, kwa fiti manze, hao watu wako talented manze. Manze Mungu, kuna vitu zenye Mungu anapatianga hao, amepatia hao wasee. Manze God ni mso.
Yeah, amazing, amazing. Nadhani Nzula Deno atatupa favorite Bible verse yake as we wind up, sio?
As we wind up the interview. Lakini wacha niweke kitambulisho kwanza. Lakini tunakumbusha pia katika muda usio mrefu tutakuwa tunapiga simu.
Bila shaka.
Tukiangalia mambo yako vipi kwenye mchezo wa Kabisa.
Win Faster Faster. Bila shaka, and of course unasema kwamba unabonyeza *771#, una dial *771#, mabox yanakuja matano, chagua your lucky box kati ya yale mabox matano, na usahau kabisa kwamba immediately umechagua your lucky box utakuwa unapiga okay, na ukiona pop up message unaweka pin, umezama kikamilifu ndani ya Win Faster Faster.
Leo hii ananukuu Biblia. Reverend Pastor Okumu. Mungu tusaidie.
Bible verse yetu inatoka kwa Deno leo.
Leo ni Deno is our reverend today.
Deno is our reverend.
Ndio huyo askofu mwenyewe.
Askofu mwenyewe.
Twende kazi askofu.
Sasa Bible verse ya leo wacha tuitoe katika kitabu cha Jeremiah.
Mlango ukiwa ni wa 33, mstari wa 3, ambayo unasema, "Niite na mimi nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua."
Amen.
Yani ukimwita tu Mungu anakuitikia tu.
Kwa kweli.
Kweli.
Na anakuonyesha mambo mazito na magumu ambayo hujawahi kuyasikia. Alafu pia kuna ingine, oh, ni moja.
Ah, Nyingine.
Ongeza hiyo nyingine. Ongeza hiyo nyingine, Denno.
Hakuna shida.
Ongeza hiyo.
Kuna ingine huwa ninaiandamanisha na hiyo, huwa inanifurahisha sana.
Ongeza tu.
Inakuanga katika kitabu cha Isaya mlango wa 64 mstari wa 4. Nasemanga, "No eye has seen and no ear has heard and no mind has perceived what God has prepared for his people."
Absolutely, absolutely amazing.
Amen. Wow.
Amazing.
What a word.
amazing. Oh, yeah.
Thank you so much, Denno. Thank you, Naida Music. Asanteni sana kwa kutembelea. Tunawatakia kila la heri katika safari yenu.
Tunaweza tuma salamu. Unajua sisi ni
Tuma, tuma salamu. Tuma kabisa.
Denno, tuma salamu. Na uanze na shemeji, by the way.
Shemeji yangu, oh, shemeji yenu.
Shemeji yetu, shemeji yetu.
Shemeji Mke wako jamani.
Oh, mke wangu anaitwa Faith Naliaka.
Ehe.
Namsalimia sana.
Alright.
Watoto wangu Alisa and Andy.
Alright.
Msichana na kijana.
Amazing.
Nawasalimia wote.
Amazing.
Na kila mtu ambaye ananisikiza leo katika radio zaidi ya radio.
Kabisa. Yeah, man.
Nawasalimia na ninawaambia kwamba watufuate kwenye mitandao yetu yote ya kijamii.
Kweli?
Pale Facebook ni Denno Music. Instagram Denno Music. TikTok Denno Music. Ni wapi yuko kwingine? Kila mahali Denno.
Kila mahali Denno Music.
Hata X, Denno Music.
Hata X Denno Music. Naida, wewe?
Naida.
Okay, I go by the name Naida Music. Na shout out to my video director Danley, my audio producer Majay. Na kuna Naida family pia na big up. Kuna watu wanasikiza, wakina Catherine K, wasee ni wengi wanasikiza.
Alright.
So juu list ni kubwa, manze mjacho.
Huyo Catherine ndo kama anapendwa zaidi.